Hali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika mahojiano yetu ya hii leo ambapo tunamwangazia nyota wa Liverpool, mchezaji jezi nambari 10 mgongoni, tunamzungumzia Sadio Mane ambaye mwaka 2016 alitua pale Liverpool akitokea Southampton, na msimu uliomalizika 2018-19 akiwa amefanikiwa kutupia magoli 22, lakini mpaka sasa msimu wa mwaka 2019-20 ambao ndio huu tuliokuwa nao ana magoli 14 pale EPL. Na hii leo tunaye jamaa mmoja watu wanamzungumzia kitani kwamba jamaa anafanana na Sadio Mane, na mimi nikaona basi wacha nikusogezee huyu mtu karibu na wewe uweze kutoa maoni yako, unamuonaje? Ni kweli anafanana na Sadio Mane ama la? Jina langu ni Hamza Fumo, basi ungana nami utatupa maoni yako kwamba ni kweli anafanana naye ama la.
Kwa majina naitwa Baraka Tisongo, wa wengi wa kunitaani Mani TZ ama Sadio Mane. Huwa mimi ni mzaliwa nani wa Kigoma, pale za Katoro. Nimezaliwa mwaka wa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1999 ndio mwaka wangu niliozaliwa. Huwa mimi nimekuja hapa Dar es Salaam tukimaisha kwa lengo la kutafuta maisha. Unajua tena wana ni vijana. Kwa hiyo nilivyofika hapa Dar es Salaam, nimefika maeneo ya Kinondoni vijana hapa Uhuru Peak, na ndio sema maskani hapa nafanyia kazi. Kama nataka kunitafuta ndio maeneo yangu yanapatikana. Sema kazi yangu kubwa sana ninayofanya hapa ni kuhusu mambo ya mpira mipira, kubadilisha mpira. Najua wengi sana wananijua ambao wanaangalia mpira maeneo hapa Uhuru Peak ba, nadhani wananijua, wala haina haja kujitambulisha kwao. Ila ndio maskani yangu hapa, nafanya kazi, nafanya hivi na hivi, ndio hivyo tu bosi wangu. Kwa hiyo ukitaka kunitafuta fika hapa Uhuru Peak, na kazi yangu kubwa ni mambo ya kubadilisha TV, mpira, nini, ndio kazi yangu kibao sana hizi.
Mzee, kuhusiana na swala zima la namna watu wanavyokufananisha, ilikuwaje watu walianza kukufananisha na mpaka sasa unajichukuliaje na jamii inakuzunguka inakuchukuliaje?
Okay, huwa mimi watu walianza kunifananisha ilikuwa kama sikosei, ilikuwa mwaka wa 2017 ndio watu wengi wanaanza kunifananisha, dogo mbona unafanana na mtu fulani, hata kabla sija kuweka kama uchorochoro wangu hivyo wa kichwani. Sasa najanga mimi mwenyewe wa mtu kila siku nikiamka kitandani nachukua kitu najiangalia, ni kweli mimi nifanana na mtu fulani huyu. Kila siku kabla siku zinavyoenda hivyo wanaanza kufananisha, ikibidi na mimi tu niingie kwenye, unajua kuna sehemu pa kutafuta, unapaza labda hapo unapazarau, kumbe ndo desk mwenyewe inapatikana. Ndio kuniti Sadio Mane, Sadio Mane kutoka mwaka 2007, 2017 hadi saa hizi watu wananiita Sadio Mane, ndio Sadio Mane. Sasa okay, nimejiita Sadio Mane basi na mimi nitajiongezea TZ, ni Sadio Mane TZ. Siwezi kuita Sadio Mane wa huko, mimi ni Sadio Mane TZ. Ndio hivyo watu wanafanya mpaka mwaka mpaka saa hizi, na kutokana na kazi yangu nilikuwa nafanya, mimi ni mtu ambaye mfuatiliaji sana mpira na kazi yangu kubwa ni kubadilisha tu mpira. Kwa hiyo ukiwa na kazi kama kubadilisha tu mpira mipira, lazima watu wakutambue sana, wanakujua. Si wengi sana wanasoka mpira na warafiki na wanasoka mpira, wanajua unaniomba mpira mipira mpira. Ndio hivyo watu walifaa kuvutiwa na mimi, ndo hadi sasa hivi niko hivi. Ila namshukuru Mungu sana hadi kufikia sehemu nilipo sasa hivi. Kweli watu wengi wananiita na wanataka kupiga picha na mimi, sio mara kwa kupiga picha, nimepiga picha na watu wengi sana ambao hata siwajue. Nashangaa tu kuna watu wananiambia, dogo tumeona sehemu fulani umepost na kama kuna nani star hivi wa Bongo Movie anaitwa Ben Kinyaia. Nadhani ukipitia pitia kwenye account yake unapaswa kuona baadhi ya videos yangu. Tumepiga naye video kibao sana, amenipost mahali alikuwa ni boss wangu, mshikaji wangu, tunapiga naye story hapa maeneo ya Rupiki. Kweli nimepiga naye picha naye kibao na amenipost, amenipigia hivyo, ila ni muda mrefu sana sasa toka sasa hizi nakaribia kama mwaka mmoja sijaona naye, maana unajua ni mambo mengi sana mambo yake nayo inamsonga watu wengi, marafiki kibao. Ila mimi sio kwamba ukiomba picha mimi napiga picha watu wengi sana. Hata mimi ningekubali na mimi, mwanangu nataka tupige picha hivyo mdogo mdogo. Au sisi tunatafuta washabiki hivyo hivyo mwanangu.
Unadhani kufananishwa na mchezaji kama Sadio Mane kunakupa nafasi gani wewe katika maisha yako?
Mimi kunifananisha mchezaji kama maana ni mtu ambaye anaheshimika duniani. Siwezi kusema si anaheshimika Ulaya, yaani dunia nzima anaheshimika. Najiona kwa faraja. Alafu najiona kama ni vile mtu ambaye na bahati, yani na kama ni bahati. Maana kuna watu wengi sana wanatafuta hizo bahati. Japokuwa mimi sicheze mpira ama sifanyi hivi na hivi ama mimi sifanyi kitu fulani, ila ni bahati kufananisha mtu kama Sadio Mane. Sio, yani sio kitu kidogo sana. Maana Sadio ni mtu ambaye ni mtu mkubwa sana. Huwa kila mtu anatamani hata aonane na yeye. Kwa hiyo kufananisha na mtu kama huyo, lakini ni bahati kubwa sana. Alafu ni sifa kubwa. Najua kama tu nina faraja kufanana mtu kama huyo, mtu mkubwa sana, mheshimiwa. Wewe mimi naweza kumuita mheshimiwa.
Fuatilia labda kukomenti vitu anavyoviposti.
Kweli sio uongo. Mimi Sadio Mane nimemfuatilia sana. Na yani kama account yake ya Facebook nimemfollow, hata kuna message nimemtumia japokuwa hajanijibu. Najua ni huyo ni mtu mkubwa sana. Pasha kaona message yako huwezi kujibu, maana anajua anafuatiliwa na watu wengi ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo kuja kusala kujibu, yani mtu ambaye umemfuatilia sana. Kweli mimi namfuatilia sana. Nikipita na nikikutana na picha ya Sadio Mane amepost mtu fulani, kama hata sio kama ni mtu fulani, lazima ni Andike hata hapo kidogo. Ah, Sadio Mane vipi? Ah, vipi bro, unakaza hivi hivi fresh. Yaani mtu kama ninamheshimu sana Daire. Kwa hiyo na mimi siwezi kosa, siwezi fanya nimkosee heshima. Kiukweli sana mimi kuhusu swala la soka ama la mpira, nimecheza kweli na nimecheza sana toka niwe mtoto mdogo, yani mdogo bado nipo nyumbani kwetu, nimecheza sana mpira. Huwa na mangu sasa nilikuwa napenda sana, yani nikifunga goli yani ndo kama najisikia faraja kwenye mwili wangu, mambo ya mpira mpira nini au sio, ndo mambo ya mpira wangu chezangu. Wacha sana namba 10. Na kweli magolikipa hapo walikuwa pata sana tabu kunivani kunitambua sawa, ukikutana na shuti la Sadio Mane, ah Sadio Mane yani ningefunga goli yani sio yani kama vile uwanja mzima amefunga ni Sadio Mane alikuwa Ulaya, haya ni hatari. Ndio hivyo mdogo mdogo tunafurahi na huwa sasa sehemu nyingi sana za kufanya mazoezi ni uwanja hapa chini garden, huwa ukifika hapo garden asubuhi asubuhi kweli kwa msema wewe mwana namtafutia mwanangu anaitwa Sadio Mane, lazima akuoneshe huyu mshikaji anaishi hivi na hivi, striker yetu hapa hatari, yani akifika mbele yetu sema goalkeeper lazima tupate tabu sana. Lazima tuone na vumbi la Sadio Mane kutokea Ulaya. Ndio hivyo bosi wangu yani. Namba 10 ndo namba yangu hiyo.
Unashabikia timu gani Uingereza na nje ya Uingereza unashabikia timu gani na Tanzania unashabikia timu gani?
Mimi kusema ukweli, huwa nilivyokuwa mtoto mdogo, nilikuwa bado nipo nyumbani kwetu, bado sijaja Dar es Salaam kwa mambo kutafuta maisha. Timu yangu kubwa ambayo nilikuwa shabikia, nakumbuka ilikuwa mwaka 2015. Huwa tulichukua na watoto wa mtaani. Tukasema hiyo siku ilikuwa game ya Barcelona na Real Madrid, yani El Clasico ya nani Hispania. Kwa hiyo hiyo siku tunachukua watoto wa mtaani, watoto wanaopenda Barcelona wacheza huku na wacheza nani Barcelona nani Real Madrid wacheze huku. Kwa hiyo mimi nilikuwa bado sijajua mambo ya mpira mpira. Ndio kulikuwa jamaa wangu alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa anaitwa Good Luck. Ndio huyu jamaa alinichukua. Akasema mshikaji wangu wewe njoo Barcelona, huko kutakufaa. Ndio mimi ilibidi tu nivutiwe na Barcelona toka siku hizo. Ndio mimi nilikuwa napenda mpenzi wa Barcelona, Barcelona, Barcelona. Ila nilivyofika pa Dar es Salaam, wakaja kunifananisha na mtu fulani, sijui Sadio Mane, Sadio Mane, ndio nikasema, Sadio Mane ni nani? Ikabidi ningie mangu huku pa. Ndio nilivyoingia Uingereza ndio nikaja kujua Sadio Mane za Liverpool. Na mimi nikaanza kufuatilia Liverpool kidogo kidogo. Unajua kufanisha mtu lazima umfuatilie kwanza. Yupoje, ametokea wapi, ambaye kwa kweli ni ndugu wako, kumbe wewe ujue, ndio hivyo. Ndio ilikuwa hivyo, nilikuwa nafuatilia kidogo kidogo hadi sasa hivi. Navutiwa na timu ya Liverpool ndio timu yangu, na Barcelona ya Hispania, hizo ndio timu zangu nazovutiwa sana nazo kusema ukweli. Na hapa kwa Tanzania timu yangu huwa ni Young African, ndio timu yangu ninayoshabikia sana kabisa, damu tena sana kutoka moyoni.
Kwa nini Yanga Afrika?
Nimependa Young African kutokana na muonekano wangu na mazingira niliyofikia na watu wanaokaa karibu yao na marafiki zangu nilionao. Unaweza kupanda kitu kutokana na tabia za rafiki zako. Marafiki zangu zote kuna mashabiki wa Yanga na Simba, ila mimi nimevutiwa tu na Yanga na kutokana na wachezaji wanaokuja Yanga.
Kwa unapewa nafasi ya kutoa maamuzi, ungetoa maamuzi ya Simba kukabidhiwa kombe na kwa sababu ligi imesimama?
Unajua blaza, mimi siwezi nikatoa maamuzi ya Simba kukabidhia kombe sababu nini? Ligi imesimama. Siwezi nikatoa maamuzi. Na aliyetoa maamuzi naona kama vile hajui mpira. Mpira huwezi kutoa maamuzi kabla Simba bado ana mechi ngapi ambayo hajacheza. Ana mechi kadhaa ambayo hajacheza, Yanga ana mechi kadhaa ambayo hajacheza, Azam kuna na mechi ambayo hajacheza. Huwezi kumkabidhi mtu tu huu bingwa wa machi achukue tu ubingwa wake sababu ametupita sio point 15 sio haiwezekani. Sina nafasi mimi kubwa kumkabidhi mtu yote kombe. Kombe ni mpaka upambane hadi mwisho wa ligi ndio ukabidhi. Wewe ndio kinda wa ligi, chukua kombe lako kabisa. Umepambana kweli, unaweza, unafanya na hiyo ya kwako. Huwezi kupambana kupewa kitu kama hujakipambania. Hiyo ni kama wizi, yani unaiba.
Hey, bwana inakuwaje? Naitwa God Love, niko pande hizi za Kinondoni. Tuko hapa kumzungumzia mshikaji wangu anaitwa Baraka, ila kitaa tunamuita kama Sadio Mane. Yaani kiukweli first time nimekutana na huyu mshikaji, mimi nikajua labda maybe labda ndugu yake au mdogo wake. Sasa nikashangaa mshikaji Senegal, then yuko pale club kubwa Anfield Liverpool. Sasa mchizi mbona huku? Basi hivyo kana naye piga naye story, kumbe naye ni hapa hapa kwetu. Basi toka hivyo nimekujua hilo swala. Nakubali sana mshikaji, lakini mshikaji ndio yupo hapa, tuko naye anafanya kazi za DJ hapa, anaonyesha mipira, anakubali sana mshikaji. Hata wewe ukimuona, hata unaweza fikiri, unaweza kukubali. Unajua sometimes huwa tunabishana sana na mshikaji. Mfano mimi chama langu ni Manchester United, yeye ni Liverpool. So kwa tukikaa hivi mara nyingi, yani mshikaji tu anabishana sana, bwana wewe nakupiga, si unajua sema leo ushindi na kweli ndo kama hivyo yani. Tuko na ubishani mwingi sana na mshikaji wangu Sadio Mane hapa. Sasa tukiwa katika ofisi yake tukiangalia mpira, ananiambia mwanangu leo nakuchapa. Unajua mimi ni Man U. Kwa hiyo sasa ni Liverpool. Kwa hiyo tukikutana tunakuwa leo ushindani wa maneno. Bwana mimi leo Sadio Mane anapiga goli mbili, goli tatu, naambia hamna, ndo kama hivyo yani. Mimi toka nikutana na mshikaji ni kama mwaka hivi na nusu tupo naye hapa. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana yani. Na maisha yetu tunaishi vizuri kama hivyo. Mimi nafanya zangu kazi hapa nje, yuko katika sehemu ya mipira, anaonyesha hapo mpira. Namfahamu kwa
Hujamuona taulo?
Sumu. Usiku unaweka ndani.
Katoka wapi yule?
Marahaba, ujambo? Ajabu mwanao.
Safi, hali vipi?
Sijui katoka wapi?
Mimi nilipiga simu asubuhi asubuhi. Anataka kuweka mirija, alafu nashangaa hajaja.
Ndio yule anapita pikipiki tena ndani.
Mwanangu Sadio Mane.
Mane mtu mbaya.
Mm.
Mwanangu mstari umewakawaka huu. Umewakawaka. Hapo baba watoto wote wako. Kama nakuonaga kwa uwanjani kama mwenyewe mzee Mane.
Wewe ukwaju? Sijapona mie bado. Nasikia nini? Wanauza dawa za choo za madumu, nimetoa hela zako mshoge nitazimaliza zako. Nitakula. Nimesafisha wanaume nimefeli.
Naitwa Hamisi wa Kudanga, napatikana hapa kwa Makoma pande za karibu na Akiba Commercial Bank. Mshikaji huyu namdesign sana mambo ya bleach bleach. Kwa sababu mwenyewe anasema amefanana na Mane, kwa hiyo huwaga nikimdesign ile way yake kama naweka jamaa yule. Yaani sio poa yani. Ni kweli jamaa wanafanana na mchezaji wa Liverpool Sadio Mane. Yani complete yani kwa sababu ile way yake anavyoiweka ndo kabisa anamaliza.
Na kawaida unampakaga kwa bei gani?
Au jamaa huyu jamaa anatoaga shilingi 5,000, ila siku nyingine tunajua mteremko kitonga. Tunaishi naye mtaani.
Sawa sawa. Na watu wanamzungumziaje kufanana kwake?
Kufanana kwake sio poa. Yaani ninachosema sio poa ndio hivyo nasema vile vile tunamuomba naye ajali kidogo, maana watoto wa kike kama wote yani wanapomzonga zonga sometime akija hapa kama kuna vibe yani watu wote wanamzunguka yeye yani. Unajua mtu akiwa na dream yake ni vizuri sana kumsupport. Kwa hiyo tushirikiane watu wengi tu tumsupport, huenda jamaa anaweza akamuelewa siku akamuita akaenda kula naye bata afu akarudi na sisi akatucheki. Tashukuru Mungu sababu Mtanzania mwenzetu wa nyumbani inakuwa vizuri kidogo. Kingine nachosema ni kwamba nawakaribisha wateja zangu wote wa Kudanga Saluni. Tumehamia hapa maeneo kwa Makoma karibu na Akiba Commercial Bank, kwa wale popo karibu na Masai Club hapa tunaishi. Instagram kama kawaida Kudanga TZ, unaweza ukanifollow ukajua niko wapi na kitu gani nafanya.